Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Zuchu amekuwa ni mengi sana baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hii video akiwa na Eddy Kenzo pamoja na Savara siku ya kesho akiwa wanasubiria kuperform kwenye fainali za mashindano ya Chani. Na hapa bwana Zuchu alikuwa akiwaimbisha hawa mabradha wake wimbo wa Amanda. Akawa anauliza hapa kwamba Amanda ni anatokea Kenya au Uganda? Au anatokea Kigali Rwanda, anatokea wapi Amanda? Alafu akaja tu Zuchu akaandika kwamba nilikutana na kaka zangu, mmoja from Kenya mwingine from Uganda, na nikataka kujua kwamba kama wanamjua Amanda. Akawaambia asanteni sana kwa ku ni support katika ukichaa wangu. Huyu anasema hivyo, wanaosemaga Zuchu ni mbaya waga wanaangalia wanatumia vigezo gani? Kwa sababu kwamba ndoa imekupenda shogangu, umenona, umeglow. Huyu anasema kwamba anasema atakagua kushika basi Simba tu. Ana maana gani huyu? Anasema jicho la Watanzania lipo Kenya kwa sasa, ule wa kuguse. Huyu anasema please ask Rwandans, they know. Huyu akaja akasema Zuchu pole, anyway sending love from Uganda. Da Zuchu hiyo iliyofanya kwamba hiyo iliyofanya macho kuregea ni weed au kungu. Huyu anasema Zuchu kutokana kwamba Zuchu kutokana the way your skin is beautiful. Anasema if you start a cosmetics business utapata wateja wengi sana cause watu wengi cause una ushuhuda ambao watu wengi wanatamani kuona kwa wauzaji wa vipodozi. So huyu hapa anasema Zuchu kwa jinsi ambavyo ngozi yake imeglow, kwa jinsi ambavyo ngozi yake sasa hivi inang'ara, anasema kwamba akianzisha biashara ya vipodozi basi atapata wateja wengi sana cause watu wanataka kuungisha kwa mtu mwenye ambaye wanaona ana ngozi nzuri, wanataka ushuhuda yani kwamba bwana, mimi natumia mafuta haya basi watu wanakuwa wanapenda na wao wapate ngozi kama ile. Ila Zuchu wewe ni hatari. Zuchu nipe siri ya mafanikio. Huyu anasema ni sawa kwa hilo lote ulioandika, lakini tafadhali usituimbie Amanda because ni kama utakuwa una shout na kulia. Anasema who is Amanda? Anasema akaandika hapa anasema kwamba Wakenya hatupendi hivyo vitu, ukituimbia litawachoma. Anasema tuta appreciate. We will at least appreciate. So anasema Wakenya bwana wapendi hayo ya kulialia, bora imbe litawachoma sana. Yeye akaja akasema who is Amanda, this crazy girl is in Uganda. Huyu anasema hizo ndizo nyimbo za hovyo, utaimba kesho. Huyu akasema kwamba hizo mawimbo zako za matakataka imbia watu wenu wenye wanoga. Huyu akaja akasema Eddy Kenzo ni mpuuzi tu, anamkandia sana Mondi huyo. Huyu anasema kwamba ndio nampenda Dazuhura. Jamani toa nyimbo nyingine dada, hii watu washaipenda. Huyu anasema kwamba we don't want you here. Ulisema huwezi kuja Kenya, sasa uko wapi? Duju. Huyu anasema kwamba hawajakufata, kwamba hajawafuata wa Kenya, kaletwa na Chani, fanyeni mnalotaka kufanya, hebu mstutishe. Huyu akaja akasema pia kwamba are you the one who called her? Huyu akaja akasema kwamba sina time ya kuwaste kuanza kujibishana na nyie. Anasema kwamba lakini namkumbusha tu kwamba si aliwakataa wa Kenya. Huyu anasema kwamba umependeza sana Zuchu. She is from Kenya either. Kwamba she is not from Kenya either. Huyu anasema do they know Amanda?
Wakenya wana mtaka Mbosso. Huyu anasema kwamba alafu Chani imemchagua Zuchu. Hii video ingeendelea ingelikuwa nzuri sana. Huyu anasema she is from Nigeria. Wakenya sitake mazoea na shemeji yetu huko. Huyu anasema kwamba hizi ni ngoma za watu hawana akili. Huyu anasema kwamba sijui kwa nini nikisikia huu wimbo nikiwa karibu na watu natoaga sauti. Huyu akaja akasema kazuri kenyewe. Huyu akaja akasema sister kama Wakenya, kwamba sisi kama Wakenya nasema to you Zuchu, just be ready for anything, kwa sababu few months ago ulisema utake kuhusishwa na Wakenya na wanakukera na nao upo Kenya. Sijui tukufanye nini kesho kule Kasarani Stadium. Huyu akaja akasema mbona vitisho vingi, hebu fanyeni mnachotaka kufanya babu we, msitutishe bunyau nyie. Na alisema wapi? Yani ili mradi tu mtuchokonoe wa Tanzania. Kaja huyu akaja akasema alisema lini? Hebu mwacheni bwana mtoto wa watu akae kwa amani. Ai, hata nyinyi huwa mwawatukana, huwa mwatutukana. Hebu komeni, mkomeni mwana wa mwenzenu. Huyu akaja akasema kwamba Mkenya yoyote akikusema vibaya niambie. Huyu akaja akasema utafanyaje wewe? Huyu anasema hata ulambe Savara rudi Tanzania, it's either Mbosso or Nandy. Final. Anasema uko na madharau sana wewe. Huyu anasema kwamba unatupotea, unatupoza sasa, au sio? Huyu anasema wewe tunakupenda. Huyu anasema Kigali Rwanda. Huyu anasema Idilaina wetu, msigongeshe Chibude. Huyu akaja akasema Zuchu wewe ni moto, our sweet baby. Huyu anasema la President Eddy Kenzo. Anasema Moi Zuchu. So Eddy Kenzo, bro who is Amanda? Huyu anasema njoo DM nikupe zambi za demu wa chuo. Huyu anasema nasemaje huyu? Anasema usitaje wa Kenya kwa vitu vya kijinga wewe. Huyu anasema kwamba perform any song na si, ila sio Amanda, haitakuwa na vibe poa. Huyu akaja akasema she will not perform it. Huyu akaja akasema fundi simu China Plaza online. Huyu akaja akasema sasa ana kwamba sasa anakam kuimba chapati sukari.